Mafishi. Kalala nini? Mama Fishi. How are you?
Anafanyaje? Anafanyaje? Ah, basi nishakusikia.
Sasa hivi kwanza nataka waachane. Yaani huyu mwanaume akivaa hii suruali, akivaa tu kaptula, akirudi ndani hakuna maisha mazuri, elewano, hakuna masikilizano, waachane. Maana mwanamke analinga, anaona kama yeye ndo kaolewa na dunia, anaona kama yeye dunia ndo ameishika. Kuanzia sasa hivi ukimwambia kitu mume wangu, ukimwambia kila kitu mume wangu, kwa hiyo anaona mimi kama ambaye sina mume sina maana, ila yeye ndo ana maana. Nasema hivi mizimu ya nyumbani kwetu, mimi mtoto wenu nasema hivi, waachane. Yaani leo leo amuache, asimulie tena maisha yake, awe single single milele na milele mpaka anaingia kaburini. Fanya yeye ndo ana mume, jifanya yeye ndo kila kitu mume wangu, kila kitu mume wangu. Mama Fishi, Mafishi wenyewe.
Ayo. Shoga yangu.
Eh.
Vipi?
Ah, poa ndugu yangu. Niambie.
Poa mambo.
Ah, umependeza mwenyewe.
Karibu.
Ah, asante maana nimekuja hapa nimeita.
Kuna muda uliita?
Eh, nimeita sana. Nikajua baba umeenda kuchukua samaki.
Hamna, nilitoka tu kidogo naenda dukani.
Vipi?
Safi.
Ah, naona upo.
Mpo karibu.
Umedamshi. Ukikupendeza. Ah, hadi lako kweli.
Yaani karibu shoga yangu, lakini kila unachokifanya hata mimi nimekuona.
Nichokifanya?
Yaani nilikuwepo yani.
Kivipi?
Nimekuona, yani nimeona yote uliyokuwa unafanya. Usikie labda mimi sina roho, kuitikia tu karibu si nini. Kwa kile ulichokifanya, wewe kumloga mume wangu mimi.
Eh?
Wewe kumloga mume wangu. Wewe unakumna nini mimi?
Mimi.
Mimi shoga yangu nifanyia hivyo? Eti naringa, sijui nini na nini, Mimi
Nini?
Dada wangu wewe.
Eh? Eh, nini?
nimekuona mwenyewe na macho yangu, wala sijahadisiwa na mtu. Na macho yangu haya yote mawili na kuona mimi hapo. Umechukua nguo ya mume wangu, umeenda kuinani kule, unaongea maneno yako mwenyewe, unajua mwenyewe. Yaani mwanamke yani mzuri lakini una mambo ya kichawi. Wewe unakumloga mume wangu, unajua nilikotoka naye huyu? Unajua nilikotoka naye mimi huyu?
Ngoja ngoja ngoja, subiri subiri subiri, mke wangu, ingia ndani. Hii kesi naimaliza mwenyewe.
Hivi unaona msambano wa kulogwa na kuuliza.
Ingia ndani, ingia ndani, kesi naimaliza mwenyewe.
Sio kuingia ndani, msambano wa kulogwa.
We mama, we mama, we mama, we mama.
Msambano wa leo mengine.
Wewe unaitwa mama wawili wewe. Eh? Mwanzo si ulikuwa mtu wangu wewe, au sio wewe?
Hana lolote huyo, alifanya shoga shoga, unamtaka mume wangu.
Eh? Mimi si nimeenda kuchukua mwanamke kijijini, au sio bwana? Nimekuja kumweka ndani, bado unanifuatilia fuatilia, unaelekea longolongo. Sasa sikiliza, sikiliza.
Nyie mwajuana, hana lolote, sio mtu kunifanyia hivyo.
Ngoja, subiri mke wangu, nikwambia usiongee kitu, kesi naimaliza mwenyewe wewe.
Ajifanya ushoga ushoga shoga huo ushoga mavi.
Sikiliza, sikiliza ninachokwambia sasa.
Mjini kuna mashoga mjini.
Kuanzia leo nikikuona ukikanyaga hapa, ama zako ama za kwangu.
Mjini kuna mashoga.
Pumbavu wewe.
Mchawi mkubwa wewe.
Toka zako hapa. Wewe huni nini wewe? Na ile leti shati yangu wapi? Mke wangu. Njoo, njoo, shati iko wapi? Njoo.
Nguo hii hapa.
Iko wapi? Iko wapi? Ndio leti sasa. Changamka.
Chukua hii hapa, kachukua hiyo hapo.